Aonekana ni mwanamfalme, sijui amepatwa na tatizo gani. Ni lazima nimsaidie. Wanyama, naomba mnisaidie kumbeba mwanamfalme, tumpeleke alipo makazi yetu kwa msaada.
Mimi ni nani? Na ni kwa nini niko hapa? Na wewe ni nani?
Mwanamfalme, mimi naitwa Chao, ni malkia wa msituni, na kwa bahati mbaya jana nilikuokota ukiwa umepoteza fahamu, nikakuleta hapa kukusaidia.
Oh, ni kweli. Jana nilipata ajali. Nilipokuwa matembezini, tulikutana na nyoka mkubwa sana. Na hata hivyo nilikuwa na walinzi wangu, sijui hata wako wapi. Binti, umesaidia maisha yangu. Nikushukuru sana, nikushukuru sana. Na nikuahidi nitakulipa wema huu kwa kadri ya ukubwa wake.
Nitakushukuru wewe mwanamfalme.
Vizuri sana binti, unahitaji zawadi kubwa sana kutoka kwangu. Na kwa sasa nilitamani tuambatane pamoja mimi na wewe kwenye kasri, ili nikautangazie umma kwamba wewe ndiye uliyemwokoa mwana wa mfalme. Oh, Mwanaisha, kumbe upo hapa. Tena ni jambo jema nimekutana nawe. Nataka kukutambulisha huyu binti, binti shujaa, anaitwa Chau. Jana ilikuwa kidogo nifariki mimi na walinzi wangu katika msitu mzito. Tulitokewa na nyoka na sielewi hata walipo walinzi wangu mpaka sasa. Lakini huyu binti amenisaidia na hadi muda huu niko hai. Kwa hivyo nimemleta kwenye kasri walau watu muweze kumtambua. Ni mwanamke shujaa, shujaa aliyeokoa maisha yangu. Kwa hivyo huyu ni shujaa wetu kwa pamoja.
Oh, kwa hiyo huyo ndo mrembo wa maisha yako, si ndio? Ila sasa mwelekeze ajue kwamba nje ya kuwa mtu aliyesaidia maisha yako, wewe una watu muhimu kwenye maisha yako. Mimi ni rafiki yako tangu utotoni, ni rafiki yako kuliko mtu yoyote mwanamfalme. Kwa hivyo lazima ajue kuwa mimi na wewe tuna urafiki wa karibu sana. Nadhani hilo limeeleweka. Isije ikawa amevuka mipaka kwa sababu malkia wa msitu amekuokoa wakati wa kufa, akachukua nafasi yangu ya kuwa mtu wa karibu wa mwanamfalme. Hilo halitawezekana. Upo shoga, usinitolee macho na wewe, nimekupa onyo. Onyo mara tatu. We makini na mwanamfalme, umemkuta na urafiki na watu wengine. Tumeelewana? Na kuuliza we, tumeelewana binti wa msituni? He, usije kusababisha vita hapa. Nakwambia mapema we na angalizo. Haki sielewi hadi sasa hivi kilichoanza kutaka kutilia na kitumbua mchanga tu. Mimi sina maana yoyote mbaya. Nimefika hapa kwa mwaliko wa mwanamfalme. Yeye alinitaka tufike kwenye kasri. Wala sina maana ya kuingilia jambo lolote kumuhusu.
Mwanaisha, lakini naona hayo si maneno yenye busara dhidi ya kumpokea mgeni. Ndiyo, huyu mgeni kwani ana lengo gani baya? Hana lengo lolote na ni mtu mzuri, amenisaidia kutoka kifo. Ni lazima tumkarimu jamani, tuongee naye kwa lugha nzuri na si kwa namna hiyo unayotaka kuongea naye.
Swala sio kumkarimu. Swala lazima apewe na onyo ili aelewe jamani. Mambo yasijakabadilika hapa ufalme kikatokea kizaazaa na kuambia vita mapenzi kwenye ufalme. Awe tuna tahadhari, ajue mipaka ya kuzungumza na watu.
Kwani kuna mahusiano gani kati yangu mimi na wewe? Mwanaisha, mimi na wewe ni marafiki ambao tulikuwa marafiki tangu utotoni. Nakumbuka wewe pia ni mwanamfalme wa jirani. Hivyo kwangu mimi wewe ni mtu wa muhimu, lakini pia hata huyu Chau naye ni mtu wa muhimu na wote ni sawa kwangu.
Wala sidhani kama kuna haja ya kuanza kuwekeana maneno maneno ya namna hiyo. Mimi na wewe ni marafiki na huyu Chau pia ni rafiki yangu.
Ncheke bandama sanuke. Hivi mwanamfalme, unajua kama urafiki una viwango? Kuna kiwango cha chini, kiwango cha kati, kiwango cha juu. Na ndio maana ukaambiwa kuna rafiki halafu kuna rafiki wa karibu. Waliosema hivi walimaanisha mimi wewe sio rafiki yangu, rafiki wa karibu, na nilikuwa na mpango wangu, umenielewa? Ila unajua mwanamke siwezi kuanza kuropoka ropoka, lakini na mpango wangu. We mwanamfalme na mimi binti wa mfalme, halafu marafiki tumetokea utotoni. Aya, niambie unatabiri nini? Unaona nini kinaendelea katikati yetu? Au kujifanya hujui? Kujifanya hujui hadi waambiwe mjinga, mwanamfalme vipi? Shoga yangu, sasa umeniita, hebu niambie una matatizo gani? Yaani ulikuwa unataka msaada wangu mimi kwenye engo gani labda kwa mfano? Zinduna, kwenye kasri humu amekuja mwanamke. Huyo mwanamke ni malkia wa msituni. Ninaona kabisa naelekea kupoteza nafasi yangu ya kuwa mke wa mwanamfalme. Kwa hivyo nataka tufanye kitu. Lazima tumuue huyu binti kabla hata mambo hayajawa mengi. Jamani, tumuue tena? Sasa kwa nini tumuue? Amekosa kitu gani? Nisikilize kwa makini. Huyu malkia wa msituni ni mshenzi. Eti kwa kuwa alimsaidia mwanamfalme kutoka kwenye kifo, mwanamfalme ameona amlete kwenye kasri, na hivi ninavyozungumza na wewe tayari amempa kipaumbele, eti ni mtu wa karibu kwenye kasri mwenye heshima. Huoni kama naelekea kupoteza nafasi yangu? Hili haliwezekani, lazima tufanye kitu.
Malkia wetu, kwa sasa hauko salama tena. Ndiyo, kuna watu wana mpango wa kukuua. Ni lazima tuondoke mahali hapa haraka iwezekanavyo, turudi msituni, Malikia.
Kuniua? Ni kwa nini wanataka waniue? Mbona mimi sijamkosea mtu yoyote humu kwenye kasri? Baba, kila kitu kinaenda sawa sawa, na kwa sasa nipo kwenye hatua za mwisho kabisa. Ni lazima nimuue mwanamfalme ili nihakikishe babangu unachukua kiti kile cha kifalme, uwe mtawala unayetawala kote mashariki na kaskazini, magharibi na kusini. Lakini kingine, kuna changamoto baba. Pale kwenye kasri amekuja binti fulani, inasemekana ni malkia wa msituni, naye ni kama ana nguvu za ajabu, kwa maana kuna muda nilituma watu waende kumuua, badala yake walipofika kwenye chumba chake hawakuona mtu na walijikuta wakipigwa makofi. Sasa nina changamoto ya kutaka kumchunguza kwanza huyu binti kabla ya kumuua mwanamfalme.
Mwanaisha, kwa sasa hatuna tena muda. Mimi sitaki kusikia sikia hizo ngonjera zako. Ninataka majibu yaliyonyoka. Ni wakati gani utafanikisha kumuua mwana wa mfalme ili nikavamie ardhi ya mbali niiteke mikononi mwangu? Badala yake unaniambia habari sijui za mwanamke wa msituni. Huyo mwanamke wa msituni ni nani na anawezaje kuzuia mpango wetu?
Baba, hata mimi sifahamu alikotokea huyo binti. Ni ghafla tu imetokea yupo kwenye kasri na anaishi hapo kwa sasa. Na mbaya zaidi, yasemekana kuna wanyama wanamfataga hapo na anazungumza nao. Baba, hili jambo ni gumu kwangu, na ndio maana nimekuja, nilikuwa nataka msaada wako.
Mwanaisha binti yangu, tega masikio na unisikilize kwa makini. Nakupa masaa 24, na maanisha sitaki ifike siku nyingine badala ya hii mwana mfalme auawe, na badala ya hapo huyo binti wa msituni hana haki yoyote kwenye ufalme. Mfalme atakapouawa na yeye atarudi huko kwenye msitu. Sitaki kusikia hadithi nyingine zaidi ya taarifa za kifo cha mwanamfalme haraka iwezekanavyo.
Malikia, ni lazima msaidie mwanamfalme, yuko hatarini. Ndani ya masaa 24 amepangiwa kifo chake na yule mwanamke rafiki yake wa karibu. Yeye na baba yake wana hila ya kuchukua huo ufalme.
Muokoe mwanamfalme.
Mwanamfalme, ninayokueleza ni halisi. Mwanaisha na baba yake wanapanga kukuua ili warithi ufalme huu ulioachiwa na baba yako. Wala hakuna chembe za uongo. Ninachokisema nina hakika nacho. Naomba muepuke Mwanaisha, mwanamfalme. Si mtu mzuri kwenye maisha yako.
Hili linawezekana vipi? Mwanaisha ni rafiki yangu wa karibu kwa muda mrefu sana. Kama ni kuniua basi angeniua muda mrefu uliopita huko nyuma. Ni kwa nini afanye hivi leo? Bado siamini maneno yako, Malikia wa Msitu. Labda kama utakuwa na namna nyingine ya kunithibitishia hayo.
Heshima yako mwanamfalme. Nimesikia maneno yote anayoyasema huyo mwanamke wa msituni. Hakika huyu mwanamke ni mfitinishi na mgombanishi. Mimi siwezi kupanga mpango dhalimu wa kukuua mwanamfalme, hata wewe haikuingia akilini. Huyu mwanamke afukuzwe kwenye ufalme. Amekuja kuleta maneno maovu ya kufitinisha watu, atakuja kuutenganisha ufalme wetu, ewe mfalme wangu.
Chau, una uthibitisho gani juu ya maneno hayo uliyoyasema, eti kwamba Mwanaisha na baba yake wanataka kuniua? Una ushahidi gani kuthibitisha hayo maneno yako? Vinginevyo, kama huna ushahidi wowote, ni lazima nikufukuze kwenye kasri langu. Unaweza kuja kuwa mwiba mchungu, kwani huwezi kuanza kuzusha maneno ya uongo kwa watu wangu. Yaonekana huna majibu. Chau, mimi nikushukuru kwa yote ulionifanyia hadi muda huu, lakini nimeona kuna tatizo wewe kuendelea kuishi kwenye kasri langu. Hivyo ninakutaka urudi msituni kwenye maisha yako uliyoyazoea kila siku. Asante kwa ukarimu wako hadi hapa tulipofikia, na naomba uondoke sasa, uliache kasri kwa hiari yako wewe mwenyewe, pasina mimi kuamuru walinzi wakutoe.
Malikia, usisononeke. Huu ni muda wa kwenda kumsaidia mwanamfalme, kwani mwanamfalme yu kizuizini na tayari anakaribia kupoteza maisha yake. Watesi wake wameshamweka chini ya uangalizi. Ni wewe pekee unayeweza kwenda kumwokoa, ewe malikia wetu, nasi tuko nyuma yako.
Mwanamfalme yupo kizuizini, ni lazima nikamsaidie.
Mfalme Zaki, ni kwa nini mnanisaliti wewe na mtoto wako? Kumbe niliyoelezwa yote ni ukweli mtupu, kwamba nyinyi si watu wema. Hata mwanao Mwanaisha ameamua kunibadilika. Mnautaka ufalme wangu na zaidi mnataka kuniua. Tafadhali, nilikuwa naomba uniache huru wewe Mfalme Zaki. Kuja Kilembe. Hivi wewe hujui kama muda wote nilikuwa kwenye mpango wa kuhakikisha ninachukua huu ufalme? Mtoto mdogo kama wewe unawezaje kuwa na nguvu za kiutawala? Ni lazima nikuue, nichukue huu ufalme ni umiliki mimi. Hakuna njia mbadala. Wanajeshi wako wanazidi kuuawa huko chini. Hivyo kilichobaki ni wewe mwenyewe kupoteza maisha, na ninakuua hapa hapa. Oh, masikini maisha yangu. Laiti ningemsikiliza yule binti wa msituni, haya yote yasingenifika. Mfalme, naomba msiniue. Niko tayari kuuacha ufalme, lakini uniachie uhai wangu, mfalme wangu. Nitakuheshimu kama mfalme wa eneo hili, nami nitakuwa mtu wa kawaida, lakini msiniue tafadhali.
Baba, huyu tumuue. Tukimwacha baadaye atakuja kupanga mpango, atatusaliti, atatugeuka, halafu atakuja kutuua sisi. Ni lazima tumuue, tuhakikishe hakuna makandokando yoyote yanayobaki kwenye ufalme, na ufalme huo mikononi mwako baba yangu. Hili jambo tumepigania kwa muda mrefu, hatutaki kumwacha huru awe hai huyu mfalme aliyeko sasa.
Mwanaisha, hakika sisadiki. Hata wewe umenisaliti. Kumbe binti yule malikia wa msituni alikuwa sawasawa. Wakati wote umepanga kuniangamiza kwa kigezo cha urafiki.
Mimi nilikuamini sana Mwanaisha, kumbe wewe ni msaliti, ni adui yangu namba moja. Siamini.
Babu we, mimi sijaja hapa kusikiliza ngonjera. Tumekuja kutekeleza jambo letu. Hivi unavyodhani mimi nilikuwa na shida na urafiki na wewe? Mtu muda wote nilikuwa nataka unioe ili nije kuwa mwanamke wa kifalme. Unaonyesha huna hisia na mimi, badala yake unataka urafiki. Eti umemleta mwanamke wa msituni, inaonyesha unampenda. Sasa ni bora tukuue tuchukue ufalme kinguvu. Hapana, hamuwezi kumuua mwanaume ninayempenda. Nyinyi ni watu wabaya sana, na wakati wote nililiona hili. Leo hamtakuwa na nafasi hiyo. Nitahakikisha mnakufa wote hapa hapa.
Wewe binti ni nani unayeweza kusimama mbele yangu na kupaza sauti? Pumbavu! Walinzi, kamateni mtu mwingine huyu mumuue.
Wanyama, tuna vita. Ninawaomba tuje kumsaidia mwanamfalme.
Askari, tunakufa! Wanyama wanatutafuna, tuwaini msaada! Jamani, mimi Mwanaisha, tunaliwa na wanyama huku, mje kutusaidia.
Chau, samahani. Naomba unisamehe kwa maeneo yote ambayo niliteleza na hasa kwa kuto kukuamini na kukukuza kwenye kasri. Awali sikujua kama Mwanaisha na mfalme zake ambaye ni baba yake walikuwa na hila ya kweli. Nilijua unanihadaa, lakini nimeyashuhudia haya. Naomba unisamehe sana, lakini pia nikushukuru kwa kuokoa maisha yangu kwa mara nyingine.
Usijali mwanamfalme. Nimefanya haya yote kwa sababu ninakupenda.
Chau, hata mimi ninakupenda sana. Wewe ni mtu muhimu maishani mwangu. Kama hutojali, naomba ukubali kuwa mke wangu.